Mimi haijanistua kwa sababu katika hali ya kawaida mimi naona ilikuwa ni wajibu wao polisi, jeshi la polisi wametimiza wajibu wao. Sasa katika kutimiza wajibu wao wamefanyaje? Ni swala lingine, lakini mimi naona walikuwa wanatimiza wajibu wao. Kwa hiyo kwangu mimi halikunistua, lakini pia nilitegemea kwamba kama tunadai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, kama mamlaka hazipendi kusikia jambo hili, lazima zitaonyesha hisia zao za kutaka kusikia jambo hili, na mamlaka hiyo itaonyesha hisia zao kupitia jeshi la polisi. Kwa hiyo hiyo nilitegemea. Kwa hiyo wana haki. Tukumbuke kwamba serikali au mamlaka ni sehemu ya Watanzania, na wao hayo ndiyo maoni yao. Kwa kama serikali kupitia jeshi la polisi wanaonyesha maoni yao, ni uhuru wao wa kujieleza na wao kama taasisi. Na mimi kama askofu na Watanzania wengine ndio huo huo uhuru tunaopigania. Kwa reaction yao mimi haijanishangaza. Shida ya Watanzania wa namna hii, wenye mtizamo wa namna hii, wanafikiria tunapambana na Rais Magufuli. Na tukiongea katiba mpya wanafikiri tunamlenga Rais Magufuli. Ndiyo makosa yao. Rais Magufuli amekuja sasa hivi kwa kipindi chake cha mwisho, ataondoka. Tunaongea kuhusu hatima ya taifa la Tanzania na vizazi vinavyokuja, wao wanamwangalia Rais Magufuli ambaye naye atakuwa ni miongoni mwa rais wastaafu katika nchi hii. Ndio tatizo. Rais Kikwete naye alitenda na watu waliridhika, lakini watu walidai katiba mpya. Kwa hiyo kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hakuna uhusiano na kuridhika kwa utendaji wa mtu. Rais Nyerere aliyekusema kwamba katiba ya sasa yani inamfaa kabisa mtu kuwa dikteta kwa sababu haina mifumo imara. Sasa sisi kama Rais Magufuli utendaji wake unapendwa na Watanzania walio wengi, ndio wakati mzuri kwa rais anayopendwa tukae sasa tuandae katiba na tume huru ya uchaguzi ili tuzuie watakao kuja kuharibu mambo. Kwa kama Rais Magufuli anatenda vizuri, basi huu ni wakati mzuri kufanya wakati wake.
Lakini kikubwa zaidi, harakati hizi ambazo Askofu Emmaus Mwamakula anazozifanya ni zake binafsi ama hata waumini wa kanisa lake pia wanamuunga mkono?
Kuna mwandishi wa habari mmoja aliniulizaga jambo hili, tulikuwa na mahojiano marefu sana. Na watu wengi wanapenda kuangalia kanisa na nini. Sasa ngoja niseme jambo moja kwa taarifa yenu. A bishop au askofu wa mnyororo, na ninaposema askofu wa mnyororo mnielewe, ni kwamba toka Petro alivyokuwa amekuwa askofu au mtume na Yohana na wale wengine, akamwekea mikono huyu, akamwekea huyu, akamwekea huyu, akamwekea huyu, ule mkono ule mnyororo haujakatika mpaka leo. Kwa hiyo mimi ukinifuata, I will trace my history. Huyu askofu aliniwekea, maaskofu aliniwekea mikono, aliwekewa na nani, aliwekewa na nani mpaka kwa Petro. Kwa hiyo sisi maaskofu wa aina hii ni taasisi. Utatofautisha taasisi na uongozi. Kwa askofu anaweza kawa ni taasisi, lakini pia anaweza kawa anashiriki mambo ya uongozi na kiutawala. Kwa mimi ninachokifanya hapa, ninafanya kama taasisi ya askofu, sio kama taasisi ya kanisa iliyosajiliwa. Kanisa lililosajiliwa au taasisi iliyosajiliwa katika nchi linaweza likakoma kutenda kazi pale kwa mujibu wa sheria za nchi, likapigwa na marufuku. Lakini askofu hawezi kukoma kutenda kazi, atakuwa askofu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.